Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii.
Kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Pacome, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini kwa mbali yupo Luis Jose Miquissone, mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Pacome muda wake weka rekodi, Pacome muda waweka rekodi.
Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yanga Sport Club imefunga magoli 15, imeruhusu mabao mawili katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika nini kinatokea spidi yake mechi ya Singida gumzo. Nini kinatokea spidi yake mechi ya Singida imekuwa gumzo. Ni habari ambayo inamhusu Luis Jose Miquissone ambaye ilionekana kuna goli ambalo aliweza kulikosa la wazi kabisa. Wanauliza nini kimeweza kutokea. Kamata gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Azam azua posho za kufungwa. Kocha wa Azam azuia posho za kufungwa, huku Mbrazili ampangua kazi Malone, Mbrazili amfungia kazi Malone, na Yanga inatokomeza Robertino, Yanga inavyomtesa Robertino. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana sio kabisa, Onana sio kabisa, huku pazia vifaa vya pazia vyaleta vifaa vinne, pazia yaleta vifaa vinne, huku Clara kwenye anga za Ronaldo. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi ya Zanzibar leo Jumanne, ambako Jamhuri kukipiga dhidi ya New City majira saa 10:15 za jioni. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha waziri wa habari na michezo, na habari hii inasema nyota Yanga sasa kuwania mamilioni, nyota wa Yanga sasa kuweza kuwania mamilioni. NIC waongeza ushindani wa mwagia mamilioni 900. Gamondi naye yumo katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukarabati wa uwanja wa Mkapa wafikia asilimia 95, huku Chama ajitabiria kiatu wafungaji bora ligi kuu. Ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa na mtu kutoka kule katika NIC, benki ya bima hii, na habari hii inasema Yanga yaingia mkataba wa mamilioni na NIC milioni 900, huku JKT Queens kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika, Mtanzania kukipiga timu ya taifa ya Marekani michuano ya Olympic. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Simba mguu pande katika hatua ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Singida, na habari hii inasema Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refari. Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refari, huku ATCL na Simba kuendeleza mahusiano ya kibiashara. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtanzania kukipiga Olympic kupitia taifa la Marekani. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema bado nyie Simba imemgeukia Al Ahly, Yanga ya ubia na ATCL. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga NIC yazidi kuingia mikataba ya mamilioni ya pesa, yasaini mkataba wa Wa milioni 900 kuweza kupata mchezaji wa bora wa mwezi katika mchezo husika. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JB Fina watoa tuzo za Hope Award, huku Haaland weka nusu wazichape na Jova, na Kapuni avunja rekodi dunia kwa Kipchoge. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema kocha Robertino hawakubali Singida. Kocha Robertino hawakubali Singida. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo linaandika nyota wa Yanga kulamba noti NIC, huku Mkenya ashinda Chicago Marathon ya vunja rekodi, huku Titanic mtaka tena ulingo Messi wa ngumi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Sport Uelekeo, kuna habari picha hapo ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa yupo na kocha Gamondi, lakini pia kwa mbali naona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Yanga wanacheka tu, Yanga wanacheka tu, wasaini mkataba wa milioni 900 kuweza kumpata mchezaji bora. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamungo aitwa kikosi cha taifa ya Marekani, huku Simba ni objective tu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida walie na majeruhi, katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando wa gazeti hili la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali yupo waziri wa utamaduni na sanaa na michezo hapa nyumbani Tanzania, na habari hii inasema ukarabati wa uwanja wa Mkapa wafikia 95%, bodi ya utalii ya Mkana Mwijaku. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bayern watamba walitumia paundi milioni 82 za kumnunua Kane. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa huko nchini India katika ziara ambayo ameweza kutinga huko nchini India, na habari hii inasema Tanzania India katika uhusiano wa kimkakati. Ukurasa 12 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako.